Global Exclusive.
Kweli afya yangu bado ni mtihani. Yaani imekuwa hatukai miezi miwili mitatu, lazima tatizo litajirudia pale pale. Kwa rais wetu nakuomba unisaidie, ukifanikiwa kuona hichi kipande, yoyote atakayeona atakayekufikishia, naomba mama yetu unisaidie. Viongozi wa serikali, mawaziri wa afya na wengine wote, wasanii. Mimi ni mwanadamu, kama kuna mahali nilimkosea mtu kwa kujua ama kwa kutokujua, kama tumeumbwa wanadamu tunakosea, huyo mtu anisamehe, anisamehe na aniombee. Siwezi kujua nimemkosea nani, na siwezi kuomba mmoja mmoja. Kwa hiyo kwenye hii clip nasema kama kuna sehemu nimemkosea mtu, yeye anahisi nilimkosea na akawa na kinyongo na mimi, anisamehe na aniombee, kwa sababu kwa kweli ni mateso. Bila kuwa na kuomba ujasiri kwa Mungu kukupa subra ni ngumu sana.
Exclusive za Imelda Mtema.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera ninaye Mumba, na nimefika Mwanza kama nilivyoweza kuambia kwamba nitafika Mwanza kwa ajili ya Hawa. Na nia na mazumuni kufika hapa ni kwa sababu hali ya Hawa ilibadilika ghafla na akaumwa sana, matokeo yake mpaka yani watu wengi wakakata tamaa, lakini tumerudi tena kuja kuzungumza na wewe Mtanzania, kuzungumza na serikali, kuzungumza na wadau wa makampuni mbalimbali kuweza kuyasaidia au kuyanusuru maisha yao, kwa maana bado yuko kwenye matatizo makubwa na bado ana ugonjwa ambao ni mkubwa, na sasa hivi kafanyiwa tena operation nyingine ya mara 22. Niko na Hawa hapa, tumemkuta kwenye gari kwa sababu hatukuweza kushuka. Akishuka inabidi kutumia nguvu sana na bado anaumwa na ana kidonda kikubwa. Ngoja tukazungumze naye, yeye ataweza kuzungumza hasa nini. Vipi mama?
Safi mimi.
Maendeleo?
Maendeleo bado kwa kweli kwa sasa hivi. Bado naumwa, kama unavyoona nimepungua zaidi. Nimefanyia tena operation mara 22. Kwa mpaka sasa hivi nauguza kidonda.
Okay. Pole sana. Na operation umefanyiwa wapi?
Kwa sababu tulikuwa tunajaribu sana kukwepa operation. Wenyewe wataalamu madaktari walikuwa wanajaribu sana kukwepa, lakini ilishindikana. Mpaka ikatulazimu sisi wote na wao kuingia.
Shida ilikuwa hasa ni nini mpaka ukaweza kufanyia tena operation ya mara 22?
Shida ni hilo tatizo la kutapika, kutokupata choo. Kwa hiyo baada ya kufanya vipimo, madaktari wakashauri tufanye enema, ile ni kupiga bomba kwa njia ya haja kubwa, lakini haikuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo tukaendelea na matibabu, labda hivi vyakula, sio kunywa maji mengi, vyakula vya laini, labda naweza ikasaidia nikapata choo, lakini bado ilikuwa ngumu, tumbo likazidi kujaa.
Na choo labda ulikuwa hujapata choo kwa muda gani?
Kama mwezi. Kwa hiyo tumbo lilikuwa linajaa, napata maumivu makali. Mara mwisho daktari alikuja kuangalia akasema hii matumbo yamefungana ndani, kwa hiyo ni lazima kuingia.
Na hivi sasa baada ya operation tena wakachana pale pale ambapo palikuwa wamefanyia operation juzi juzi.
Ndio walichana pale pale, yaani ina maana wamerudia kwenye lile kovu, walitoa lile kovu, wamevuta tumbo tena. Ukiangalia lile kovu la zamani halipo, na kidonda kipo.
Na wanasemaje sasa baada hata ya kufanya tena, nini wanafanya au taratibu gani ambazo zinafuata?
Daktari kwa kweli anachosema kikubwa anasisitiza ni tuombe Mungu. Kama yeye anasema tuombe Mungu, sisi upande wetu kama madaktari tunamaliza, lakini bado tunahitaji sana msaada wa Mungu, maana yake matumbo yalikuwa yameshikana sana. Kwa hiyo kwenye kuachanisha, Hayo makovu, hizo adhesions zilizokuwa zimebana utumbo, labda kuna sehemu walitoboa utumbo ambapo hakujulikana, ina maana itaonekana hivi ninavyoendelea kupona. Lakini hatuombi hilo, tunaomba iwe nimefanyika salama, nipone. Nimechoka, nimechoka sana kwa kweli. Maumivu yamekuwa too much.
Pole.
Yaani mimi ni mwanadamu, kama kuna mahali nilimkosea mtu kwa kujua ama kwa kutokujua, kama tumeumbwa wanadamu tunakosea, huyo mtu anisamehe, anisamehe na aniombee. Siwezi kujua nimemkosea nani, na siwezi kuomba mmoja mmoja. Kwa hiyo kwenye hapa kwenye hii clip nasema kama kuna sehemu nimemkosea mtu, yeye anahisi nilimkosea na akawa na kinyongo na mimi, anisamehe na aniombee, kwa sababu kwa kweli ni mateso. Bila kuwa na kuomba ujasiri kwa Mungu kukupa subra ni ngumu sana.
Pole Hawa. Na hapo hospitali sasa nini kinahitajika tena? Na bado kwa nini uko hospitali?
Bado naendelea na matibabu kwa sababu nilikuwa natapika. Hiyo hali ya kutapika daktari hajaridhika nayo, kwamba baada ya operation alafu bado natapika ni kitu ambacho kidogo kinampa mashaka. Kwa hiyo kuna dawa naendelea nazo na bili pia. Siwezi kutoka hospitali mpaka nilipe bili, unajua.
Na sasa hivi mnadaiwa shilingi ngapi?
Ilikuwa ni kubwa, ilikuwa sasa hivi nadaiwa milioni 4 iliyobakia. Ilikuwa imefika kwenye 9 na kitu. Kwa hiyo huko wamechanga na ndugu, tukawa tumepunguza. Kama unavyojua daima nimeugua muda mrefu. Kwa hiyo familia kama familia, wanafikia hatua wanakwama. Na hata Watanzania wananisaidia kwa kweli. Mimi sina cha kusema zaidi ya kushukuru na kuomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa subra, msinichoke. Yaani msione kitu, msione Hawa katokea kwenye simu yako ukasema huyu dada anaumwa sana siku nyingi haponi. Naomba tu Mungu azidi kuwapa subra, msinichoke, mniombee, mnichangie, yani mnisaidie vyovyote mtakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Na tumboni Hawa nimeona kama yani kuko tofauti, labda ni nini ambacho kimefanyika?
Kama nilivyosema mwanzo, wamekata makovu na kuna sehemu walikuta utumbo chakula hakipiti, kwa hiyo walikata. Na kushona sasa hivi kushona na zile kama vile umezoea unanionaga na nyuzi, wametumia zile stapler pin. Zinauma sana zile.
Kwa hiyo ametumia stapler kubana.
Naona hizo si za kubania matumbo, sijajua, lakini ni hizo.
Pole sana Hawa.
Asante.
Mimi nitamani pia uongee na serikali kusikie, ongea na Mama Samia. Mimi naamini mama mwenye huruma, ana upendo na atakusikia.
Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nakushukuru sana, sio mara ya kwanza umelibeba tatizo langu, lakini nimerudi tena kwako mwanao. Kweli afya yangu bado ni mtihani. Yaani imekuwa hatukai miezi miwili mitatu, lazima tatizo litajirudia pale pale. Kwa rais wetu nakuomba unisaidie, ukifanikiwa kuona hichi kipande, yoyote atakayeona atakayekufikishia, naomba mama yetu unisaidie. Viongozi wa serikali, mawaziri wa afya na wengine wote, wasanii,
Hawa, nilikuwa naongea na wewe ukawa unaniambia kwamba career yako ni uigizaji na ulitamani sana kufanya kitu ukiwa unaumwa. Hii ni kwa nini na unatamani kufanya wapi?
Napenda kuigiza muda mrefu. Ni kitu ambacho nilikuwa napenda kuigiza na mapishi. Nilikuwa natamani hivi nikiwa bado sijasimama vizuri niweze kuigiza. Natamani kuigiza kwenye jua kali. Natamani Lamata anifikirie aone hawa ni mgonjwa, lakini anaweza akafanya kitu. At least hata kwenye akili yangu itanisaidia. Sitakuwa nawaza kama ninaumwa tu, yani nitaona kama naweza kufanya kitu kwa maana mwanga upo mbele. Nitasimama, nitakuwa imara kama zamani.
Pole Hawa, naamini wahusika Lamata atakusikia, atakuona. Naamini unasema kwamba unahitaji kujichanganya zaidi, uonekane kwamba na wewe unaweza ukafanya kazi, uonekane uko disable, yani hivyo wewe uweze kufanya kazi kama watu wengine.
Ndio.
Hawa basi, nafikiri Watanzania wamekusikia na kila mtu amekuona, na sisi tunakuombea. Mimi kila siku nakuombea, unajua nimetoka Dar, nimekuja mpaka hapa kwa ajili ya kukuona na kujulia hali yako. Mimi naamini Mungu anakupenda sana, kwa sababu mara ya mwisho uliniambia kwamba ulikata sijui hiyo hujaniambia.
Sana.
Watanzania nafikiri hawaijui.
Niliambiwa wewe ulisimama. Kwa hiyo nilikuwa ICU kwa siku kadhaa. Kwa nilivyoamka nikaanza kushangaa niko wapi. Nauliza, nikipewa stori za moyo ulisimama nashangaa. Mbona naongea hivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipenda sana. Kwa kweli Mungu ananipenda sana sana. Yaani I'm blessed wallahi, namshukuru sana Mungu kwa sababu bila Mungu nisingekuwa hapa hivi. Nashukuru Mungu na kushukuru wewe kupewa imani na Mungu, umetoka mbali umekuja kwa ajili yangu. Na nawashukuru wote, familia yangu, marafiki zangu wanaojitoa kwa ajili yangu na Watanzania wote.
Asante Hawa, wote wanakupenda na mimi na Tanzania nakupenda, mimi nakupenda, Global inakupenda na watu wote. Mimi nachoamini utapona. Naamini utapona. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri historia Hawa mnaijua, magonjwa Hawa mnayaelewa, lakini kwa kweli ni mtu ambaye tunahitaji tumsaidie kwa hali na mali, kwa maana hawana kitu tena cha kufanya, hawana fedha tena ya kujisaidia, maana miaka 6 kuuguza si mchezo na inatumiwa hela nyingi sana. Shime Mtanzania, shime serikali yangu tukufu, Ummy Mwalimu, Dr. More, rais wangu mpendwa Mama Samia, wahusika wote muoneni Hawa, simameni Hawa kwenye matibabu yake. Najua mmefanya na tunaomba muendelee kufanya. Mungu atawalipia tu, na Watanzania ambao wanajiweza tumsaidie basi Hawa aweze pia kutoka hospitali. Bili yake ni kubwa, anadaiwa karibu milioni 4, wameshalipa karibu milioni 5.
Tano.
Sasa na ni ndugu tu wamejichanga kwa sababu waliona wamechoka kuendelea kuwasumbua Tanzania. Namba za Hawa zinapita hapo chini, naomba mumsaidie aweze kutoka hospitali basi angalau arudi tena nyumbani, maana kashaka mwezi mzima hospitali. Mimi naomba sana nikushukuru sana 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 kameramani wangu Mumba, naomba nishukuru sana na Nosa Beauty, ni watu ambao wanatusupport, wanatusimamia kila tuendapo, kila tukuwapo, wao wanataka tuwe vizuri, tukae vizuri. Basi naomba nikushukuru, lakini kubwa naomba sana mumkimbilie Hawa, na pia ameomba kama kuna mtu ambaye alimkosea kwa namna moja au nyingine amsamehe. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko naye Mumba. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na Kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.